Masanja Television.
Nanda safari niende kwa sangoma naye na buma. Ufike mwisho tu wa kupambana nao napana. Na marafiki naona wameshapata mi hakuna. Labda riziki yule anayegawa mi hajaniona. Ukiangalia haina mwisho, hivi riziki anagawa nani? Maana dunia ina vitisho, tuabudu pesa ama shetani. Mama wa mgahawa, inuka mapema upambane sawa. Bajaji na bodaboda, amka mapema mzichange sala. Mama wauza matunda, amka mapema mzichange sawa. Ila kinyozi haujasaulika, usikate tamaa.
Okay, asante sana mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makasi na leo bwana tumefanya jambo tu la heri kumtembelea ndugu yetu B2K kutokea Makambako hapa, na tumekuja mpaka studio kama ambavyo umeshuhudia akifanya live session kutokea hapa studioni kwake. Bwana brother, mambo vipi?
Poa bro, inakuaje?
Fresh kabisa, kwema?
Bwana kwema, karibuni sana.
Asante sana bwana, kupitia Masanja TV, cha kwanza kabisa watu tunakufahamu kama B2K Mnyama. Jina lako kamili, jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Batweli Roita Kinyunyu, mzaliwa wa hapa hapa mliponikuta na ndo nakaa hapa hapa pia.
Okay, story inaanzia hapa. Mara nyingi sana wasanii ukishakuwa mkubwa watu wamekufahamu B2K, nyanda za juu watu wanakufahamu, sio nyanda za juu kusini tu, let's say Tanzania wanakufahamu kwamba kuna mtu anaitwa B2K. Mara nyingi wana shift kutokea sehemu walipo kuhamia Dar es Salaam. Wewe kwa nini uko hapa mpaka sasa hivi?
Mimi nafikiri kwanza ifahamike kwamba Dar es Salaam kuna connection, lakini huku kuna hela. Yaani hiyo tunaiweka wazi, hakuna asiyejua hilo. Dar es Salaam kuna connections za kufanya ukue, lakini pia uongeze marafiki zaidi, lakini huku kuna hela. Ndio maana unakuta mwisho wa siku watu wanafanya promotion da, lakini wanakuja huku kufanya nini? Kufanya show. Sawa, kwa hiyo mgodi tunao sisi huku. Hata mimi ndivyo ambavyo huwa nafanya. Nikitaka kuachia ngoma, na kuwa serious nayo, napanda town, naiachia, nafanya promo zile ambazo mimi naziweza. Nikimaliza tu kufanya promo zangu nageuka huku. Sio, umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku pia simu zinakuwa zinaita sana za show huku huku pia. Yeah.
Kwa haijalishi uko Dar, haijalishi wapi, la simu za show tunazipata tukiwa hapa hapa, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa, bwana B2K, imekuwa kama tendency sasa hivi kila msanii anakuwa na studio yake na nini, yani ana mazingira yake safi kama hivi tumekuja kwako, kila kitu unacho, au umejiwekeza tu nipa mtu Starbit, tunasikia Starbit Records unaipromo sana, nipa kwako au mko kampuni na kuaje? Unaweza kumuelezea kidogo mtazamaji akaelewa.
Starbit ni ya kwangu kabisa mimi mwenyewe. Lakini nilikuwa na malengo toka kitambo sana. Wajua hamna kitu kinaboa kama kwenda kwa mtu kufanya kazi alafu unafanya kazi unakuta huipati kwa muda mwafaka. Hususan kwa mtu kama mimi, mimi nimezaliwa familia ya kimaskini sana. Unakuta ninavyoenda studio kufanya kazi, labda nasafiri naenda sehemu kufanya kazi na malengo nyimbo yangu labda niipate ndani ya mwezi mmoja. Unakuta unakaa karibia mwaka mzima hujapewa kazi kwa sababu tu umefanya kwa mtu. Sio, umeelewa? Ile mimi kama msanii inaniathiri kwa sababu mimi pia nina mipango yangu binafsi. Sawa? Kwamba nahitaji kukua kimuziki zaidi, yani niachie nyimbo kwa ratiba. Nikiachia leo basi na mimi mashabiki zangu labda nimewazoesha kila baada ya miezi mitatu wanapata nyimbo. Sio, umeelewa? Unakuta nimekaa karibia miezi 6 au mwaka mzima sijaachia nyimbo. Sio kwa sababu sijafanya, nimeshafanya, lakini usumbufu wa kuipata ile ngoma. Sio kwa sababu sijalipia, nimeshalipia, lakini usumbufu wa kufanyaje? Wa kupata kazi. Ile ndio huwa inatuia sana vigumu na baadhi ya watu wanarudi nyuma kwa sababu ya hilo. Lakini nishaipata changamoto moja ambayo siwezi kuizungumzia.
Unaweza ukashare, lakini
Na ndio maana nikapata hasira. Mimi unajua nishalipaga hela 500,000 kwa producer.
anaitwa nani huyo producer?
Siwezi kumtaja kwa sababu sasa yes, yuko Dar es Salaam sasa hivi, mwanangu ashanipigiaga simu tukaclear safi.
Lakini anatokea yuko Dar es Salaam.
Nishaitoa 500,000 alafu nikakaa mwaka mzima sijapata kazi bro. Yaani 500,000 alafu mwaka mzima sijapata kazi. Sio kitu kidogo bro. Kile kitu mimi kilinipa hasira. Yaani kilinipa hasira na ndio maana nikaamua kujikusanya, nikaenda kununua studio yangu, nikatafuta producer, tukaendelea kufanya kazi kwenye studio yangu. Kwa sababu niliona nimeachia kazi, nasema kila baada ya mwezi mitatu natakiwa niwe naachia kazi. Nimeenda Dar es Salaam kwa sababu labda ipo kwenye fomu anafanya vitu vizuri na ni producer mkubwa sana pia. Na ni producer ambaye kashachukua tuzo. Kwa hiyo yani nilifuata ukubwa wake na pia niliamini nikifanya naye kazi nitapiga hatua zaidi na zaidi, lakini kilichotokea baadaye ikawa tofauti. Lakini baadaye yeye mwenyewe kuja kunipigia simu akasema, Dabi, mimi sikujua kama ulikuwa serious sana katika muziki. Lakini sasa hivi ndio naona baada ya tuligongana interview karibia 4 hivi. Alafu simsemeshi sisemi kitu chochote kwa sababu niliamini tu ipo siku Mwenyezi Mungu atatoa majibu.
Hizi Hizi kazi zako zote tunazosikia tunasikia nalo au Star Beats, yani kuna vimilio hivyo ukivisikia zote zinatoka humo ndani.
Yes, zote zinatoka hapa. Nafikiri producer sasa hivi amefanya sana kazi usiku, amelala, lakini yupo.
Kuna producer wako, wewe upo, wewe mwenyewe unagusagusa pia.
Hapana bro, mimi sio sana lakini.
Sio sana. Anyway, tuko na B2K na tumemtimbia mpaka eneo husika. Mwanzo kabisa wakati mimi nakufuatilia B2K, mara nyingi ulikuwa unamshukuru sana Diamond Platnumz, sijui hivi kakushika hivi. Moment zilikuwaje, mlikutana naye wapi? Au kwa sababu ulirekodi ile ngoma yako ya kwanza kabisa pale Wasafi Records. Sasa unaweza ukatupa historia kidogo, mwanzo wako ulikuwaje mpaka thanks sana kwa Diamond. Yaani hivyo mwanzo ulikuwaje?
Mimi nafikiri kwanza kabla sijakutana na Diamond kuna watu nyuma ambao wamenifanya mimi nitoke mpaka nikaenda kufika yale mazingira. Kwanza mimi nianze labda na mbunge wangu Japipo kwa sababu ndo mtu ambaye alijali kuja kwenda kunilipia hela studio, nikafanya kazi na watu wakaipokea vizuri mtaani. Sio, umenielewa? Lakini kabla hajafika mtaani kuna mtu anaitwa Edo Bashiri. Anajiita Tiger Mnyama, ni mtangazaji wa Ebony FM Iringa. Yule mimi nilijua nilikuwa mpanga nyanya. Yaani yule alinifuata for serious akaniambia B2K wewe, nilikuwa napanga nyanya kwenye mabox, yani nakutia kwenye mabox zinazoenda da.
Mpanganyanya kivipi? Mpanganyanya
Yes, mimi ndo ilikuwa kazi yangu. Akaniambia B2K unafanya kazi ya nyanya kwa sababu tu unatafuta riziki. Lakini njia yako sahihi ya kupata kipato ni katika muziki. So nakushauri usikate tamaa, shika moja. Twende kwenye muziki. So umeelewa? Kwa hiyo nikawa tayari na nguvu mbili, nikawa na Edo, nikawa na mbunge wangu. Walinisupport, nikafanya kazi ile unaweza ikaachia, nikafanya kazi ya Dimaya ikaenda sana. Pale nikaambia brother Edo, nikamwambia bwana mimi kwanza nilianza na shangazi yangu. Nikamwambia bwana mimi nataka kwenda kurekodi Wasafi. Akasema unafika Wasafi? Wafikiri Wasafi kile choo unaenda tu ovyo ovyo kurekodi. Nikamwambia mimi bwana mimi naenda kurekodi Wasafi. Akasema tutaona kama utaweza. Basi nikatoka pia nikamwambia brother Edo, nikamwambia bro mimi naenda Wasafi kurekodi. Akasema mdogo wangu, wewe leo hii unataka kwenda kurekodi Wasafi kwa nini? Nikamwambia nataka kwenda kurekodi Wasafi. Kipindi kile ndio studio ilikuwa inafunguliwa funguliwa tu. Kwa hiyo mimi katika imani yangu, kwanza nilijikusanya sana, nikaenda nikafika pale nikaambiwa bei za kufanya kazi, nikasema fresh. Nilichokifanya wakaniambia unatakiwa utoe nusu, alafu nusu utamalizia unapokuja kuchukua nyimbo. Nikamwambia sawa. Lakini nilipofika pale unajua niliwakuta wengi wengi, nilimkuta Harmonize, nilimkuta Rich Mavoko, nilimkuta Raiza, nilimkuta Rayvanny. Nilisalimia, baadhi yao walijibu, baadhi yao hawakujibu. Baadaye wakanisikiliza, wakasema da dogo una talent sana. Tukaingia
wote wakina Rayvanny nani wote
yes. Tukaingia studio nikafanya ile ngoma, nakumbuka ile wewe nilifanya verse, bridge na chorus. Wote waliokaa nje waliingia ndani. Wakasema no, hauwezi kuwa umeimba wewe. Yaani hauwezi kuwa umefanya kitu hiki. Nikamwambia ndo mimi nimefanya hichi kitu. Ndio akaanza kunifuatilia akasema, "Kumbe ndio wewe uliimba Dimaya ile. Una hatari sana." Unajua ile Raiza akaniambia, da mimi kiukweli kusema ukweli siwezi kukupa hii nyimbo kama brother Diamond hajaisikia. Nitakuwa sijakutendea haki mdogo wangu. Kwa hiyo nilichokifanya niliamua kuwa mvumilivu kidogo kusubiria mpaka Monde alivyorudi akaisikia ile ngoma. Raiza akamsikilizisha akasema, Monde nakumbuka alichoniambia, akasema hivi, naamini katika kipaji chako, naamini ukipambana siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa ambaye kila mtu atajivunia kuhusu wewe. Kwa hiyo cha kwanza unavyoingia kwenye muziki hutakiwi kuwa na hasira. Unatakiwa uhakikishe unapiga hatua kuliko kusemwa. Yaani mtu akikusema wewe una bullshit, unaendelea kufanya harakati zako. Niliachukua yale maneno kwa sababu mimi naamini sana katika kipaji changu bro. Yaani afu mimi najiaminigi, nasemaga yani mimi kuna siku nitakuja kuwa mkubwa. Yaani mpaka watu washangae. Yaani kwamba huyu ndo B2K. Natembea kwenye zile zile ndoto pia. Nikiachia kazi zangu pia ninaweza nikasema kwa Dar es Salaam nikiachia kazi zangu, yani mara nyingi sana huwa wananisupport sana wale jamaa. Sana sana mwanzo, lakini sasa hivi wote wananisupport. Sasa hivi media zote zinanisupport, wasanii wote wananisupport. Ukiangalia Alikiba naye juzi alikuwa amejipost anaimba nyimbo yangu vile, yes, afa anaimba, yani mtu anaimba kama ya kwake, unajua vile, yani anaimba hakosei hata kidogo. Sio kitu kidogo bro. Alikiba ni msanii mkubwa sana. Watu kama kina Mondi kule ku appreciate uwezo wangu, sijui kina nani. Na mpaka sasa hivi hamna producer ambaye Tanzania mkubwa unamjua wewe sijafanya naye kazi. Wote nimefanya naye kazi. Kwa hiyo nafikiri watu waamini katika kunisupport, lakini pia waamini kwamba ipo siku moja wataamini kile ambacho wanakisupport.
bwana, huyu ni B2K bwana kutokea Makambako. Kwenye uandishi wako kuna muda unafanya inspiration, kuna muda unafanya hizi kazi za kawaida. Kwenye tuzungumzie inspiration, huwa ni maisha ambayo umeyapitia. Kwa mfano kama hii umepiga hii mwanzo boda boda na vitu vingine kina mama, ni maisha ambayo umeshayapitia kwamba ndo haso zile basi zinaitikia humu.
Ya kweli. Yani hustle bro. Ujue yani kila mtu anatamani kumsemea mtu kitu akishakuwa mtu mkubwa tayari. Sio, umenielewa? Mfano leo hii mtu anaweza kapost kitu chochote tu kuhusu Diamond. Kila mtu akadefine kitu cha kwake. Yaani kapost picha tu lakini kila mtu anakuja na caption yake. Sio, umenielewa? Hujui nyuma from the scratch alianzia kufanya kazi gani au alipitia mangapi magumu. Kwa sababu watu wao wanaamini mtu akishakuwa tu mtu mkubwa, yani wao wanaamini yule ana maisha mazuri yule, lakini hawajui nini kimefanya mpaka amekuwa na maisha mazuri. Bro, mimi nimepitia maisha magumu sana. Yaani mimi nimepitia maisha magumu sana. Mimi sijawahi kumwona baba wala mama. Sawa?
Yaani kuwaona kabisa hivi.
Sijawahi, yani sijawahi kuwaona baba wala mama. Walifariki kitambo. Makaburi yao wenyewe nimeyaona mwaka jana. Mwezi wa 8, yani nilivyoyaona tu nikajenga. Hivyo tulikuwa wawili, mimi na dadangu. Dadangu pia alishafariki. Kwa maana hiyo nimebaki peke yangu. Sio, umeelewa? Nimelelewa na shangazi yangu, bibi yangu naye alishatangulia mbele za haki, na babangu mdogo na babangu mkubwa. Ndio watu ambao wamenilea upande wa baba. Upande wa mama nimekuja kuwajua mwaka jana. Kwa hiyo nimepitia maisha magumu sana kwa sababu unakuta umeanza darasa la kwanza, labda nilianzia sehemu moja kunaitwa Ipilimo. Nikasoma. Ikafika mwezi wa 7 wakanihamisha, wakasema nenda Makambako. Nimekuja Makambako tena. Ikabidi ule mwaka ule mwezi wa 7 niache mpaka mwaka uishe. Mwaka unaokuja tena nikaanza darasa la kwanza hapa shule ya Uhuru. Imefika mwezi wa 8 pia babu yangu ambaye tulikuwa tunakaa naye hapa akafariki.
Mwaka gani?
90 mwaka 99. Basi nimetoka hapo, ikabidi nitoke niende, babangu mkubwa kutoka Mlimba akaja kunichukua akasema twende Mlimba. Ukaanze tena la kwanza tena. Kwa kweli nikaenda nikaanza nikakaa 2001 tena ndo nikaanza darasa la kwanza. Umeona? Kwa nimekuja kumaliza 2007. Unakuja kukuta yani bila labda kuwa yatima resei, wazazi wasingeruhusu niende sehemu nyingine yoyote ile kwa sababu wao wapo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ile ilikuwa inatokea kwa sababu ndugu walikuwa wanapeana mipira. Leo nalelewa na huyu, kesho nalelewa na huyu, kesho kutwa nalelewa na huyu. Unaona? Nje na hivyo nimefanya mambo mengi. Mimi hamna biashara ambayo sijui bro. Yaani hamna biashara ambayo sijui, mfano si napika bagia, si mandazi, sijui chapati, sijui keki. Yaani kila kitu nafanya, najua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimepitia kila aina ya maisha. Sasa hivi nikisema niache usanii naweza kuwa mjasiriamali mzuri kabisa. Nimepitia kulima pia, yani kila kitu naweza.
Na ndio maana mpaka sasa hivi unaishi huko.
Yeah, kweli. Kwa sababu huku mimi ndio harakati zangu nyingi zipo huku bro.
Sawa bwana, lakini kitu ambacho tutatoka hapa sasa hivi tutaenda hata nje kidogo hapa tupate kidogo tujue tuko location ipi. B2K, ili eneo ni la kwenu au ni umepanga tu?
Hapa ni nyumbani kabisa.
Home kabisa, home sweet ndio ulipolelewa.
Yes.
Ndio palikuwa pa bibi au kwa shangazi?
Hapa palikuwa pa babu, alafu akapewa shangazi.
Okay.
Yeah.
Shangazi yupo mpaka sasa hivi?
Shangazi yupo lakini yuko Mufindi.
Ashahama hapa.
Yeah.
Sawa, sisi tutatoka hivi nje. Bado tuko na wewe mtazamaji wa Masanja TV. Mimi naitwa Nico Makasi, niko na mabro hapa anaitwa B2K na tumemtembelea mpaka maeneo ya kwake, studio kwake bwana. Tumesikiliza kidogo melody na nini. Wacha tuvijue na vingine watu wanaoishi nao mtaani inakuaje, maisha yakoje, au sio? Hivyo.
Starbeat Records.
Tulikuwa studio, tumetoka nje bwana B2K. Tulishia ulikuwa unaelezea historia yako ya maisha na haso zako na vitu vingine. Anyway, ukiachana na vitu vyote hivi ambavyo labda sasa hivi umepitia na nini kwenye mziki wako tu mwenyewe, labda faida ipi ambayo umeipata au kitu gani ambacho umeinvest kwenye baadhi ya hela ndogo ndogo ambazo umezipata au kwenye mitonyo hiyo ambayo mnapiga piga kwenye show na vitu vingine?
Faida ya kwanza ya mashabiki. Kutoka kusini mpaka Tanzania nzima. Hiyo ni faida kubwa sana bro. Yaani ukiwa na faida ya mashabiki bro, unaweza kufanya chochote muda wowote. So umenielewa? Yani naweza nikasema faida ya kwanza hiyo kwa sababu naweza nikasema mimi nina subscriber wengi kuliko baadhi ya wasanii wengi wakubwa. Lakini pia nina viewers wengi kuliko baadhi ya wasanii wengi wakubwa. Hii ni faida kubwa sana kwangu kwa sababu YouTube channel yangu tayari inalipwa, sio umeelewa? Kwa nje na show YouTube tu inaweza kanilipa. Lakini pia na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama mapuru, studio, viwanja labda. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kujenga siku nyingine.
Hayo ni baadhi tu ya mafanikio ya mshikaji wetu kutokea Makambako. Sasa B2K ulikuwa unaniambia Alikiba pia aliposti wimbo akiwa anaimba. Hapo hapo pia ulishapitia kwa Diamond. Nataka nijue kati ya watu wawili kutamani labda kujiunga kwenye lebo zao, labda Kings au WCB pale, labda hata kuongea nao, bro vipi unaweza kupata nafasi?
Hapana.
Kwa sababu kila sehemu huwa kunakuwa kuna ratiba, lakini pia kunakuwa kuna uongozi husika. Labda kuhusu Alikiba nishaongea naye na korabo naye, nafikiri tuombe Mwenyezi Mungu. Hilo sikutaka kulitaja lakini nimeliongea. Vitu vingine ni kwamba unafanya jambo, kila kitu huwa kinakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo nadhani kuhusu mambo mengine yanaweza kaja kwa wakati wake, lakini pia WCB mimi ni familia yangu, ni wanangu, marafiki zangu wote, yani wote wanangu, napiga nao story hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wanaangalia hii kitu sasa hivi, anaweza akatamani kwenda kurekodi ngoma akakutana na hizo changamoto, kwa ni vizuri tukaweka wazi kabisa.
Unajua kinachotokeaga ni nini? Kinatokea umeenda studio, yani mimi nimefika studio lakini akifika mtu ambaye amenizidi jina mimi nakuwa sina thamani tena. So umeelewa? Yaani unaishia tu kuambiwa kaa nje kwanza pale tutakuita. Yaani hiyo kaa nje ndo kaa nje mpaka usahau. So umeelewa? Kwa mambo kama hayo ndo mambo ambayo nilikuta mimi nikapata hasira, nikaamua kufungua studio yangu. Lakini pia kutafuta producer ambaye tayari ana uwezo mkubwa kufanya kazi. Na ndio maana unakuta mimi hata nikikaa sehemu yoyote ile kufanya interview mtu ananiuliza, hivi unawezaje kufanya muziki unaotoa Makambako una hiti Tanzania nzima? Mimi ndo msanii wa kwanza blaza Tanzania haijawahi kutokea. Yaani mimi nafanya muziki Makambako una hiti Tanzania nzima. Kwa hiyo nafikiri mambo mengine ni Mwenyezi Mungu tu analipa baadhi ya mapito ambayo tumeyapitia.
B2K ukiwa nyumbani unakuwa ni mtu wa aina gani? Mtaani kwenu kama hivi tulikuja hapa sasa hivi, unakuwa ni mtu wa aina gani?
Mimi nikiwa home bro nakuwa mtu wa kawaida tu. Yaani nikiwa nyumbani sio B2K tena, mimi nakuwa Batweli kwa sababu naishi na kila mtu vizuri, lakini pia hawa ndo niliocheza nao, ndo niliokuwa nao. Yaani kila mtu ananifahamu, na hata nikiwa na event hawa ndo huwa wanakuwa wa kwanza kununua labda tiketi zangu kuja kunisupport. Kwa hiyo nikiwa huu mtaa naishi vizuri kabisa na niko sawa kabisa bro. Yeah.
Nani ambaye anakusimamia kwenye kazi zako, management au uko mwenyewe tu unajiongoza mwenyewe?
Starbit ni kampuni lakini pia imeajiri manager, na manager pia yuko hapa. Yes.
Yuko hapa sasa hivi?
Yupo hapa eh.
Yule pale ndo meneja. Sijui tumnyapie nyapie swali moja tu bwana meneja. Samahani lakini swali.
Kama gawa na be.
Uko poa?
Fresh mzee.
Huyu jamaa anakusumbua sana wapi?
Ah. Huyu bwana anisumbua sana yani. Sana yani, vitu vingi anisumbua.
Hivi tunaposema meneja kama hivi kumsimamia mtu kama yule, pale ni mpaka tu tuna pesa au inakuwaje?
Amna sio pesa. Kikubwa kinakuwa ni uaminifu tu.
Okay.
Yani uaminifu kubwa kingine na kuelewana tu baina na mtu na mtu.
Wewe unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Ramsey.
Ramsey. Kuna wasanii wengine tofauti na B2K ambao mnawasimamia wako chini chini tu au yupo B2K tu?
Wapo. Yupo Jejo, yupo na Dinjiwa.
Wakali kabisa.
Wapo mashine tena zaidi ya huyo mashine.
Bwana, huyu ndo meneja wa B2K kutokea Nyanda za Juu Kusini. Sisi tunakuwa hatuna la ziada bwana B2K, kama una chochote cha kuambia watazamaji sasa hivi, unaweza ukashare nao.
Yo, mimi naitwa B2K aka Star Beat Boy, Makambako moja hiyo, au sio? Eh bana, hapa sisi tunaitwa, hapa mtaa huu unaitwa mtaa wa Uhuru. Kwa mtaa wenye amani sana, kama vile unaona vijana tumetulia. Tunawashukuru, karibuni karibuni sana na siku nyingine.
B2K unaweza kumfollow pia Instagram na Facebook eh?
Yes. Instagram at ya B2K mnyama 25. Hivyo hivyo na Facebook pia.
Bwana, mimi nakuwa sina la ziada. Naitwa Nico Makasi, Facebook na Instagram DJ9TZ, lakini pia Masanja Television tupo Facebook, tupo Instagram, unaweza kutucheki. Y Classic nyuma ya kamera. Kwa wakati huu hapa tunakuwa tumemaliza kivo kutokea Makambako, Njombe, Tanzania. Bye bye.
Masanja Television.